Jina langu ni Respige Kimati, ni mkurugenzi mtendaji wa Benki ya Biashara ya Mkombozi. Awali ya yote nataka nitoe kwa ufupi huduma ambazo Benki ya Mkombozi inatoa. Benki ya Mkombozi kama benki zote ya biashara ina huduma kadhaa ambazo inatoa kwa wanachama wake au wateja. Huduma ya kwanza ni mikopo. Tuna mikopo aina nyingi, na mikopo ya benki hii imegawanyika kwenye makundi takriban manne hivi. Kwanza kuna mikopo ya biashara, ambayo mikopo ya biashara nayo imegawanyika. Sisi tunatambua umuhimu wa kutoa huduma kulingana na aina ya mteja unamhudumia na yuko kwenye hatua gani ya maendeleo ya biashara yake. Kwa sababu hiyo tuna mikopo ya vikundi ambayo inalenga wanafanyabiashara wadogo sana. Hii ni mikopo ambayo inatolewa kwa watu waliojiunga kwenye vikundi mbalimbali, na vikundi hivyo vinaanzia watu watano na kuendelea. Tunatoa mikopo ya kuanzia shilingi 300,000 mpaka shilingi 9,900,000. Kwa hiyo ukiwa ni mjasiriamali mdogo kabisa, ili uweze kupata mkopo kwa njia hii lazima ujiunge kwenye kikundi, na hicho kikundi kitasajiliwa. Kuna taratibu za kusajili vikundi ndani ya benki na kuna uongozi maalum ndani ya benki ambao wanashughulika na kusimamia kitengo hicho. Kwa hiyo tunawezesha watu wenye biashara ndogo ndogo kuanzia mahitaji ya shilingi 300,000 na kuendelea mpaka shilingi 9,900,000. Kwetu ukishafika mahitaji ya zaidi ya 9,900,000 kuanzia milioni 10 na kuendelea, unaingia kwenye kundi la biashara ndogo. Na biashara ndogo vigezo vyake ni tofauti na biashara ndogo kabisa. Sasa kwa wale tunaojua kuna tunachokisema SMEs, biashara ndogo na za kati. Kumbe ukitoka kwenye biashara ndogo kabisa utaingia sasa kwenye kitengo au utaingia kwenye kategori ya biashara ndogo na za kati. Sasa masharti ya biashara ndogo za kati yana tofauti, kwa sababu sasa unakopa kama mfanyabiashara ambaye anafikia vigezo fulani, na kati ya vigezo ambavyo tunavilenga kwenye biashara za ndani na za ndogo na kati ni pamoja na uwekaji wa mahesabu, uwe na mahesabu yaliyokaguliwa na kadhalika, na vitu vingine ambavyo biashara za kati na kubwa na ndogo zinaweza kukidhi. Lakini pia tunalenga biashara za kati na biashara ndogo kama ambavyo nimesema. Tunalenga biashara kubwa, corporates, na katika biashara za kati na ndogo na kubwa pia kuna mikopo aina tofauti. Tuna mikopo kwa ajili ya ujenzi wa nyumba mathalan. Tuna mikopo kwa ajili ya mitaji ya biashara kama working capital, lakini pia tuna mikopo kwa ajili ya uwekezaji kwenye miundo mbinu mbalimbali. Hiyo inaitwa ni capital investment, na hiyo mara nyingi walengo wake ni corporate clients. Lakini pia tunalenga wateja kwenye kundi la walaji wadogo wadogo, consumers. Na kwenye hili tumeangalia makundi mawili. La kwanza kuna kundi la waajiriwa. Kwa hiyo tuna mikopo kwa ajili ya wafanyakazi, lakini tuna mikopo kwa ajili ya mortgage, wanasema ni mortgage loans, ni mikopo ya muda mrefu ambayo inahusiana na kujenga au kununua nyumba. Yote hii inalenga walaji wadogo wadogo au consumers. Ukiacha eneo la mikopo, tuna huduma zingine, na huduma hizi ni za kawaida kama ambavyo tunajua. Tuna huduma za kuweka akiba, hizo ni savings. Tuna akaunti nyingi sana za kuweka akiba, aina tofauti za mazao ya akaunti ya akiba. Lakini tuna akaunti za uendeshaji wa biashara ambayo ni muhimu sana, hiyo niisemee. Tunajua wote kuna akaunti ya uendeshaji biashara, akaunti ya hundi. Na Benki ya Mkombozi ina akaunti maalum ya hundi ambayo ni kwa ajili ya taasisi au vikundi ambavyo havipo kwa ajili ya kupata faida, vimejikita zaidi kwenye kutoa huduma kama vile taasisi za kanisa, taasisi za dini, dini zote, na taasisi zingine ambazo hazifanyi Shughuli zake kwa malengo makuu ya kufanya biashara au kutengeneza faida, lakini yanafanya shughuli wanazozifanya kwa ajili ya kutoa huduma kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tuna akaunti inaitwa akaunti ya jamii. Hiyo akaunti ya jamii ni akaunti ya hundi ambayo haina makato yoyote. Tunajua wote kwamba ukiwa na akaunti bank, akaunti ya hundi, kila mwezi kuna zile gharama za uendeshaji wa akaunti yako, lakini kuna zile gharama ambazo unachangiwa kwenye akaunti hata kama huendeshi hiyo akaunti yako. Kwa hiyo Benki ya Mkombozi imeona umuhimu wa kutoa mchango wake pia kwa kutoa unafuu kwa taasisi hizo ambazo hazipo kwa ajili ya kutafuta faida, na kwa hivyo tumeondoa gharama hizo za uendeshaji kwenye hizo akaunti. Na kwa hiyo tuna akaunti inaitwa Jamii Akaunti ambayo haina gharama yoyote, haina makato yoyote. Na kusema kweli wateja wengi sana wameifurahia. Hata taasisi ambazo hazina mrengo wa kutafuta pesa sana, faida, wanazitumia sana na wamepata faida kubwa sana kwa muda ambao tumekuwa nayo kwa sasa hivi. Lakini pia tuna huduma ya uwakala wa bima. Zamani tulikuwa tunajua kwamba shughuli za bima zinafanya mashirika ya bima, lakini banks pia zimeingia kwenye eneo hilo, na sisi ni wakala ambayo tumesajiliwa, tuna mamlaka yote ya kufanya shughuli za wakala wa bima, na ni eneo ambalo pia tunalifanyia kazi na ni eneo muhimu sana kimkakati kwa upande wa benki, kwa sababu kama vile tunavyojua bima ni kati ya maeneo ambayo huduma ambazo kwa muda mrefu zilikuwa hazijapata kipaumbele, na tunajua kuna hatari nyingi sana ambazo zinafika wanafanya biashara, zinafika biashara zetu. Kwa hiyo mazao tofauti ya bima yanawezesha pia kulinda biashara zetu na kuhakikisha kwamba tunakuepukana na hasara ambazo zinaweza kupatikana kutokana na majanga fulani fulani. Lakini pia tuna, kama nilivyosema, kwenye akaunti za akiba tuna huduma tofauti tofauti. Kuna huduma za akiba kwa ajili ya wanafunzi, kuna huduma za akiba kwa ajili ya vikundi maalum, watu maalum, na zote hizo zimetengenezwa kuzingatia mahitaji na uhalisia wa mazingira ambayo wateja wetu kwa ujumla wanafanya shughuli. Kwa hiyo kwa jumla niseme kwamba Benki ya Mkombozi inatoa huduma zote ambazo benki yote ya biashara inafanya, kuanzia mikopo, uwekaji wa akiba, miamala na kadhalika. Swali zuri sana. Kwanza kwa miaka 11 tumefanikiwa kufungua matawi ya benki 11. Ni hatua kubwa sana. Kufungua tawi la benki si gharama ndogo. Kuna gharama nyingi zinazohusiana na uwekezaji wa namna hiyo. Na kuweza kufungua matawi 11 ndani ya miaka 11 tunaona ni bila shaka kwa namna yoyote ni mafanikio makubwa. Na hatungeweza kufanya hivyo kama hatukupata mwitikio wa wateja. Na benki hii tunavyoongea sasa tuna wateja karibu 70,000 wateja wa benki, na hao ndio wametuwezesha kwa sababu ndani ya miaka 11 tumeweza kukuza kitabu chetu cha benki, urari kwa maana ya mali tulizo nazo kama benki zimefika zaidi ya shilingi bilioni 200. Na tumeweza pia kupata mwitikio mkubwa sana kwa wateja katika kuweka dhamana. Amana tulizo nazo za wateja mpaka sasa hivi ni zaidi ya shilingi ni takriban bilioni 180. Takriban bilioni 180, bilioni 178 hivi, nakimbia bilioni 180. Na ni mwitikio mkubwa sana, na haya yote yamefanikiwa kwa sababu wateja wamekubali benki hii na wanapenda sana kupata huduma za benki. Na kwa hiyo kwa kipindi cha miaka 11 kupanuka kwa utoaji huduma zetu kwa kufungua matawi, tumeweza pia kuwa na huduma tofauti ambazo tunazitoa kama benki. Nimezungumzia hapo awali kuhusu mikopo aina mbalimbali. Ukizungumzia kuwa na mikopo ya vikundi, maana yake lazima uweze kuwa na mifumo na taratibu ambazo zitaweza kutoa huduma fulani fulani. Kwa hiyo zote ambazo tumeweza kuwa nazo, mazao na huduma mbalimbali ambazo tunazitoa, yote hayo ni mafanikio ambayo tunajivunia kama benki, Lakini tunajivunia kwa sababu wateja wamekubali benki hii na tumeweza kupata mwitikio mzuri sana, haswa utumiaji wa huduma zetu hizo ambazo nimezitaja hapo mbeleni. Hisa nyongeza maana yake ni nini? Hisa nyongeza ni mchakato ambao unaiwezesha taasisi ambayo imeshaanza kuweza kukaribisha wawekezaji wake waliopo kutoa fedha zaidi kwa ajili ya mtaji. Na kwa hiyo kwa benki kama ya Mkombozi, sisi tumesajiliwa kwenye soko la mitaji na hisa la Dar es Salaam, Dar es Salaam Stock Exchange. Na kwa namna hiyo, ili uweze kupata mtaji lazima uende kwa wawekezaji wako ukawape nafasi ya kutoa fedha zaidi kama mtaji wa benki. Sasa kuna namna nyingi ambazo unaweza kwenda kuchukua hela kutoka kwa wawekezaji. Unaweza ukaamua ukaenda kuchukua hela kwa wawekezaji wapya, lakini ukaamua kuchukua hela kwa wawekezaji ambao wapo tayari kwenye mfumo au ndo wanamiliki benki kwa wakati huo au taasisi hiyo kwa wakati huo. Sasa wanahisa wa Mkombozi Bank walichagua kwamba wao ndio watatoa hisa zaidi, watatoa fedha zaidi kwa ajili ya kupata fedha kwa ajili ya shughuli mbalimbali za benki. Kwa hiyo hisa nyongeza maana yake ndio hiyo kwamba unawapa nafasi wale wawekezaji waliopo ndani ya taasisi, kwa maana hii Mkombozi Bank, ili watoe pesa zaidi kwa ajili ya shughuli fulani. Na kwa kawaida ukizungumzia rights issue au hisa nyongeza, huwa zinatolewa kwa bei ambayo iko chini ya bei ya hisa ambayo thamani ya hisa kwenye vitabu au bei ya hisa kwenye soko. Na kwa kesi yetu kama Mkombozi Bank, tumetaka kutoa hisa nyongeza kwa wanahisa ili kuweza kukusanya pesa takriban shilingi bilioni 15 ambazo zitatumika kwenye uwekezaji wa kwenye miundo, kwenye nyanja tofauti ili kuweza kukidhi mahitaji ya upanuzi wa benki yetu. Na hisa hizo zitauzwa kwa shilingi 750 kila moja, na shilingi 750 ni asilimia 25 chini ya thamani ya hisa moja kwenye vitabu vya benki ambayo ni shilingi 1000 kwa sasa, na pia ni chini ya thamani bei ya hisa sokoni ambayo ni shilingi 780 sasa. Kwa hiyo utaona kwamba ni nafasi kwa wanahisa kununua hisa zaidi au kupanua uwekezaji wao ndani ya benki kwa gharama ya chini kuliko wangekwenda sokoni kununua hisa ambazo zipo kwa pesa hiyo, na ni kwa gharama ya chini kuliko thamani ya hisa kwenye vitabu vya benki kwa sasa hivi. Kwa hiyo nia ndio hiyo. Tumetoa nafasi hiyo kwa wanahisa, au tuseme wanahisa ndio wameamua kutoa pesa zaidi kwa ajili ya kuwekeza kwenye shughuli mbalimbali za upanuzi wa benki. Na kama nilivyosema, ni shilingi bilioni 15 ambazo benki inahitaji kwa ajili ya kuwekeza kwenye miundombinu ili tuweze kupanua biashara yetu, tuweze kuongeza matawi au vituo vya kutoa huduma, na haswa kuwekeza kwenye mfumo wa digitali ili kupanua wigo wetu wa huduma, haswa kuingia kwenye huduma za kimtandao, digital products ambazo ni muhimu sana kwa mazingira ya sasa hivi ya kibiashara na maendeleo ya kibenki kwa dunia kwa ujumla. Kwanza, utaratibu huu kama nilivyosema ni kwa wanahisa ambao tayari wako ndani ya benki, ni wamiliki tayari. Na ili uweze kuwa na haki ya kununua hisa nyongeza, ni lazima uwe ni mwanachama au uwe ni mwanahisa uliokuwa kwenye vitabu vya hisa vya benki hii kabla ya mpaka tarehe ya 10 mwezi wa 11. Tulikuwa na tarehe ya mwisho ya kwamba ukianzia tarehe hiyo kurudi nyuma, wale wamiliki ndio wanastahili kupewa haki hiyo. Sasa utaratibu ni kwamba mwanahisa Anaruhusiwa au amepewa haki ya kununua hisa za nyongeza kwa idadi sawa na hisa ambazo anazo tayari kwenye uwekezaji kwenye benki. Kwa hiyo kama mwanahisa ana hisa 100 mathalan, anapewa haki ya kununua hisa za nyongeza 100 zingine. Kama ana 1000 anapewa haki ya kununua hisa 1000 zaidi na kadhalika. Na utaratibu ni kwamba mwanahisa anatakiwa aende kwenye tawi lolote la benki ya Mkombozi akiwa na aidha kile kitambulisho chake, cheti chake cha umiliki wa hisa au ile namba yake ya umiliki wa hisa. Kwa hiyo inawezekana kwa sababu moja au nyingine huna kile cheti kwa sasa hivi, au kimechanganyika kwenye mafaili yako nyumbani na nini, lakini unakumbuka ile namba yako ya umiliki wa hisa ambayo tunaita ni CDS number. Na hiyo unaweza hata ukafanya utaratibu tu wa kutafuta kutoka kwenye taarifa za soko la hisa ukaipata kirahisi. Kwa hiyo ukienda na hivyo viwili, kati ya hicho kimojawapo ni vigezo moja, kwa sababu hiyo ndio namna ambayo anayeshughulikia uuzaji wa hisa nyongeza anatambua kwamba fulani ni mwenye hisa. Ukiwa na hicho cheti au ukiwa na namba yako, basi atafanya uthibitisho kwamba kweli unayenunua hisa wewe ni mwanahisa. Na pia tumefanya ushirika na benki ya Posta kwa ajili ya kukusanya au kuuza hisa nyongeza vile vile. Kwa hiyo mwanahisa anaweza kwenda kwenye tawi lolote la benki ya Posta au tawi lolote la benki ya Mkombozi na taarifa hizo nilizotaja kwa ajili ya kununua hisa nyongeza. Jumla ya hisa zinazouzwa ni hisa milioni 21 hivi na ushehe, kwa sababu ili upate shilingi bilioni 15 kwa shilingi 750, maana yake itabidi ugawanye bilioni 15 kwa shilingi 750. Kwa hiyo utapata namba fulani. Hiyo namba fulani hiyo ndio shares ambazo zipo kwa ajili ya kuuza. Ni zaidi ya milioni 21. Kwa kawaida dirisha la kuuza hisa nyongeza ni siku 30. Na ufunguzi huu ulifanyika rasmi tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka 2020, na kwa hiyo ifikapo tarehe 30 mwezi wa kwanza mwaka 2021, mwezi huu, mwisho wa mwezi huu, itakuwa ndio mwisho wa zoezi hilo la kuuza hisa nyongeza. Kwa hiyo wanachama au wanahisa ambao wanastahili kupata hizo hisa nyongeza inabidi wachangamkie hiyo fursa ndani ya siku 30 kuanzia tarehe 30 ya mwezi wa 12 mwaka jana mpaka tarehe 30 ya mwezi huu, ndivyo zoezi hilo litafungwa rasmi. Nashukuru sana. Benki hii kama nilivyosema, tumezungumzia kuhusu kuwa na matawi 11 ndani ya miaka 11. Ni ufanisi mzuri, lakini hautoshi kwa sababu mahitaji ya Watanzania ya kupata huduma za benki ni makubwa sana, haswa sehemu za vijijini. Na ili uweze kuwafikia kwa haraka zaidi, itachukua miaka mingi sana, mathalan kufungua tawi kila mkoa. Kama tutaenda kwa utaratibu wa kufungua tawi moja kwa wastani kila mwaka, kwa sababu matawi 11 kwa miaka 11 maana yake kwa wastani tawi moja kila mwaka. Kwa hiyo ili uweze kuwafikia wateja wako kwa urahisi zaidi na kwa haraka zaidi, lazima uwe na mpango ambao, mbinu ambayo utafanya uwekezaji mrahisi. Sasa sisi tunataka kwenda kwenye digital au dijitali ili tuweze kuwekeza kwenye benki wakala, matawi wakala. Ni mfumo ambao unatumika sana sasa kwenye mazingira yetu na mazingira mengine, kwamba badala ya bank kufungua tawi lake mahali na limiliki, unakuwa na wakala. Unakwenda unamchagua mtu au taasisi kwa vigezo maalum ambavyo vipo kisheria, basi yule anafanya shughuli za kibenki kwa niaba ya benki. Kwa hiyo ni benki iko pale, lakini kupitia taasisi fulani au mtu fulani ambaye ni mfanyabiashara na amefikia vigezo ambavyo vinatakiwa katika kuwa wakala wa benki. Kwa kufanya hivyo, tutaweza kufungua vituo vingi sana au matawi mengi sana ya wakala sehemu nyingi sana ambazo Wateja wetu wanatuhitaji haswa vijijini. Lakini pia uwekezaji huu utatuwezesha kuwa na huduma za kidijitali kama vile internet banking kwa wafanyabiashara na taasisi. Mathalan, huhitaji siku hizi kwenda banki, usafiri uende banki, utoke ofisini kwako uende banki kufanya transactions. Unafanya miamala yako ukiwa ofisini, na ili uweze kufanya miamala ukiwa ofisini lazima uwe na uwezo wa kuweka mifumo ya kielektroniki ambayo itamsaidia mteja wako kufanya miamala kwa kupitia utaratibu huo. Sasa uwekezaji huu utakwenda pia kwenye eneo hilo, na tutaweza pia sasa kuwafikia wateja wetu wengi sana, na wale ambao tunao tayari ambao ni taasisi na biashara kubwa kubwa wataweza kuwa wanafanya miamala kutoka maofisini kwao. Lakini pia tunawekeza kwenye dijitali kwa ajili ya wateja wadogo wadogo kama mimi na wewe. Tunajua pia kwamba siku hizi ulazima wa hata wewe na mimi kwenda benki haupo sana. Kwa kutumia simu yako kiganjani unaweza kufanya miamala yote. Unatoa pesa kwenye akaunti yako, unaweka kwenye nani yako, akaunti yako ya simu ya mkononi, unalipa huduma mbalimbali. Vivyo hivyo unaweza pia kutoa kwenye miamala ya simu unaweka kwenye akaunti yako. Kwa hiyo tutaweza pia kuimarisha mfumo huo. Sasa hivi tunao, lakini tunawekeza ili kuimarisha zaidi ili tuweze kuwa na uhakika na wateja wetu wapate huduma bora zaidi kwenye eneo hilo la wateja kutumia huduma ya mobile banking. Asante sana. Kwanza kwa wanahisa, naomba nichukue nafasi kuwatia shime maamuzi waliyofanya ya kuwekeza zaidi kwenye benki hii ili tuweze kufikia malengo yetu ya upanuzi wa biashara hii na uimarishaji wa biashara hii. Sasa ndio kipindi kile cha kuja kwa ajili ya kununua zile share nyongeza ili tuweze kupata fedha kwa ajili ya uwekezaji kwenye nyanja mbalimbali za kuendeleza benki yetu. Lakini pia kwa wateja, na kwa wateja sasa ni wote, wanahisa wetu pia ni wateja kwa kiasi kikubwa. Tunawakaribisha sana Mkombozi Bank. Tuna huduma nyingi sana ambazo wale ambao wanazitumia tayari wanakubali kwamba ni huduma nzuri sana. Wale ambao bado hawajafika kuzitumia, tunawakaribisha muonje huduma zetu, ni nzuri sana, na tunawaahidi kwamba tutazidi kufanya kila linalowezekana kuboresha huduma zetu kwa uwekezaji katika miundombinu na katika rasilimali watu vile vile, kwa sababu ni jambo moja kuwekeza kwenye miundombinu, lakini kama huna rasilimali watu ambao wana uwezo na uweledi wa kuendesha shughuli za kibiashara na haswa kutoa huduma, then ni kazi bure. Na sisi tunatekeleza yote mawili, tunawekeza kwenye miundombinu ili kuweza kuwa na teknolojia ambayo itatuwezesha kutoa huduma ambazo ni mahiri, lakini pia tunawekeza kwenye rasilimali watu ili tupate watu ambao wanatoa huduma kwa viwango na uweledi ambao wanakubalika. Kwa hiyo ni wito wetu kwa wadau wote, tukianzia na wanahisa na wateja ambao tunao na ambao bado hawapo, tukaribie sana Mkombozi Bank kwa ajili ya kusupport Mkombozi Bank ili iweze kuendelea, iweze kufikia wateja wengi kadri inavyowezekana na kutoa huduma bora na nzuri zaidi kwa Tanzania.